Ficha vya dhahiri kwenye mambo tofauti, mabaya na mazuri, unasema nami kwa siri.
Aha. Ndio nimekuja mimi, nipe hiyo hela.
Siongea taratibu babangu eh.
Ha? Yaani ongea taratibu tena. Yaani nadai kodi yangu ninong'one kama mwana. Wewe bana, mimi naomba hela yangu bana.
Sawa, najua unanidai. Ondoa shaka. Naomba unipe siku hizi mbili. Nasubiri hela yangu ya mchezo, nikipata tunakupa hela yako yote.
Ngoje mchezo? Aseme mchezo unanihusu nini? Yaani kodi yangu, kodi ya nyumba yangu mimi ngoje mchezo? Wewe nisikilize bana. Mimi nataka hela yangu. Kumbe wewe unajiona kwamba hujiwezi. Utafuti bwana kuoe kwa nini? Eh? Baba kuzaa mitoto tu mitoto kereketwa baba haina. Hebu nipe hela yangu bana mimi.
Jamani leo.
Bana nisikilize. Mimi nakwenda huku nikirudi mimi nataka hela yangu. Bo. Naleta zikiziki zenu hapo.
Baba mwenye nyumba. Heshima yako babangu.
Ah, salama salama mama.
Karibu tunauza ubwabwa hapa.
Haya bwana ndio.
Karibu sana babangu.
Haya.
Unamwangalia nani?
Sina raha, sina amani, Mungu nipe ulinzi, nipe uvumilivu moyo.
Kamira.
Abe mama.
Kuna katabia umeanzisha mimi hata sikapendi. Sasa hivi una wiki nzima hujanipa mahesabu yangu. Nini shida?
Mama, kuna baadhi ya vitu nilikuwa nimenunua hapa saluni kwa sababu vilikuwa vimepungua. Kwa hiyo nahitaji kuviingiza vitu vyote kwenye hiyo listi. Kufika kesho nitakuwa niko tayari nimekuandalia hiyo mama.
Tafadhali kuwa makini, jitahidi.
Sawa, sawa mama, hamna shida.
Sawa? Jisikii vizuri ujue, toka jana. Nahisi homa, sijalala vizuri.
Pole.
Asante. Kwa hiyo nitakwenda hospitali nikaangalie nini shida.
Sawa, pole sana mama.
Haya mwana. Baadaye.
Haya, bye mama.
Haya.
Mama.
Nini tena?
Vipi kuhusu ule mpango wetu ambao tuliongea?
Wewe uishiwi?
Yeah. Kuna mambo bado hajakaa sawa, kwa hiyo nataka kuyaweka tu vizuri.
Usijali. Simu yako sinapokea pesa?
Kama kawaida.
Imeisha hiyo.
Ndio maana nakupenda mamangu.
Haya, baadaye.
Haya, kwa heri, ufike salama eh.
Haya, bye.
Shogangu macho kuona, tugawane basi.
Hey, hata ukai mbali jamani. Ila usijali, si umemsikia hapa mwenyewe. Ukishaingia tu pap. Ukosi ya soda.
Kaka mambo.
Poa.
Unaenda kula?
Naenda kula.
Mwenzangu tupo kale huku kwangu huko pachafu na azi. Angalia manzi, yaani wachafu na stafu wachawi wanatumia udenda wa misukule kupika chakula chao.
Kweli?
Haki ya mtu tuko huku kwangu.
Lakini chakula chako ni kitamu kama cha mama.
Sana yaani zaidi. Hapo kuna chakula hapo bwana.
Mama! Mama! Mama!
Wewe Sudi!
Eh. Shikamoo.
Marahaba.
Mama, mimi nishajiandaa, nasubiria hela. Kwa mama, maisha kwa hali ya mazoea, au sio? Yaani mimi kila siku ananipa jelo. Sasa mimi jelo inanisaidia nini?
Sudi, usinivuruge asubuhi asubuhi. Naomba uondoke shule.
Ah, mama umezidi bwana. Kila siku jelo jelo, mimi naondoka.
Mke wangu, nimeona tuje tukae hapa tuweze kupanga mambo yetu ya maisha. Mimi nawaza sana kuhusu maisha. Nimeona tujadiliane namna ya kupanga mambo yetu na kufungua miradi mbalimbali tusaidie kwenye maisha yetu. Najua mke wangu una saluni, Lakini hiyo peke yake haitoshi. Sijajua mke wangu, wewe wazo hili unalipokeaje?
Asante mume wangu. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kunipa mume kama wewe
Unaenda wapi?
Mambo gani sasa yale pale?
Usiende tafadhali.
Yale mambo gani jamani?
Usiende, usiende tafadhali.
Ah, niache. Tena niache.
Sheila. Acha. Acha, kwa nini unakuwa hivyo?
ambaye una kazi zako nyingi, una mipango yako kibao, lakini na mimi pia kuna sehemu yangu nalifikiria. Hilo tu. Mungu akubariki mpenzi wangu.
Mke wangu usijali, familia bora siku zote inakaa, wanajadiliana na kupanga, na mimi kama mmeo nahakikisha hilo litakaa vizuri.
Acha. Hebu kwanza tuondoke.
Mimi binafsi nina kitu cha kufanya ambacho nimeona ni vyema nikushirikishe. Mimi nimepanga kufungua kampuni, na kampuni yenyewe ni kampuni ya usafi, kufanya usafi maofisini, mahotelini na sehemu mbalimbali zinazohitajika kufanya usafi, na tayari mipango yote nimeanza kuifanya vizuri.
Wow.
Sijui mke wangu wewe kama una kitu chochote ambacho nawe unawaza kukifanya.
Da. Yaani mume wangu, mimi nilikuwa nafikiria siku yote nikipata pesa nifungue duka la vijora, lakini naona vijora havitoki sana, nikaona afadhali nifungue duka la mapochi na nguo za kike, kwa sababu mwanzo kabisa nilikuwa nafikiria nifungue duka la vipodozi, lakini kila nikiangalia hata mtandaoni, kila mtu anauza vipodozi, kila mtu anauza vipodozi, na saluni kwangu pale vipodozi baadhi vipo na havitoki vizuri. Kwa hiyo nikawa naanza, ningepata pesa ni afadhali nifungue duka la mapochi niweke na nguo za kike zile za dukani. Sijui wewe unalifikiriaje hilo mpenzi?
Mke wangu umewaza vyema sana.
Kweli
Napenda namna ambavyo akili yako inachangamka na inafikiria vitu vizuri. Hilo halina shaka, na ninakuahidi kama mume wako yatatekelezeka haya yote. Lakini kwa sasa sikia njaa kidogo. Hebu niangalizie hapa hata chakula tuweze kula.
kweli, imeisha hiyo mpenzi, imeisha hiyo. Nimekaa nawe miaka yote sijui unakula nini. Hata usiwaze, subiri nikuchukulie mpenzi.
Kwa hiyo mganga, swala ni moja tu. Nataka mke wa dokta afe au awe kichaa, na yule dokta mimi ni mmiliki, yaani nimweke hapa.
Mizimu ya kuhanga kuhangana, mizimu ya kuna milola, mizimu ya masimahu na migunguti. Swadakta,
Tawile,
hilo limewezekana. Umefika hapo kwa mtaalamu Chimwagu, basi kila kitu kinawezekana.
Tawile,
Hilo umefanikiwa kwa asilimia zote, ila kwa sharti hili, kwa sharti hili,
moja, moja.
Hii ngoma unapaswa uicheze wewe mwenyewe. Ninahitaji nywele za mke wa huyo dokta, tena ni nywele za kwenye utosi. Uzilete wewe mwenyewe. Utazipata wapi? Utazitoa vipi? Mimi hilo halinihusu. Ni jukumu lako wewe kuhakikisha hizo nywele unazipata, unazileta hapo kilingeni. Tumeelewana?
Tawile, Tawile.
Tumeelewana? Nimemaliza, mnaweza kwenda, lakini sadaka vile vile mizimu yangu haipendi buku. Sadaka.
Sauti ya ndani, Unapambana, unaniita kwa siri, unaficha vya dhahiri, kwenye mambo tofauti mabaya.